Yes. Yes. Inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nguvu ya Mungu itashuka juu ya mtu hapa. Maana bila nguvu hiyo utaweza. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako. Inua mikono yako juu. Yes. Ndio. Roho Bwana yuko hapa. Kuna watu anaongeza kiwango sasa. Kuna watu unapiga hatua tena. Karabasheta rabasaya. Kuna mtu anaambiwa nenda kwa uweza huu. Hapo ulipo sio nafasi yako tena. Hapo ulipo nasema sio nafasi yako tena. Na muhuri unapigwa leo tarehe 15 tayari. Repazina manda shutapanda. Era washiba rahande. Kuna mtu yuko hapa. Anapanda mlima, amefika katikati ya mlima. Ameishiwa nguvu kabisa. Hujanisikia bado? Kuna mtu yuko hapa. Anapanda mlima. Amefika katikati ya mlima. Nguvu imekata. Humwongezea nguvu asiye na uwezo. Karabasheterebosa ya mama. Eradadada la duzema. Kuna mtu amechoka. Akili yake imefika mwisho. Akili yake imefika mwisho. Humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Kuna mtu anaongezewa nguvu. Kuna mtu utasikia miguu yako ni kama ina sheki. Kirama sina mande. Ribo ezabiria katusa. Riba azavila kadoya. Kuna mtu anapewa ushuhuda sahi napoongea. Kuna mtu anasikia sauti sahi napoongea. Kuna mtu anaambiwa usiogope tena. Leo ni tarehe 15 kwa ajili yako. Anaambiwa usiogope. Anaambiwa usiogope kwa ajili ya punda aliyepotea. Amepatikana tayari. Afya ya mtu imepatikana tayari. Watoto wamepatikana tayari. Biashara yako imepatikana tayari. Oh.
Kukimbia. Hiyo hausizuie. Unatoka mahali. Kuna mtu anasikia kukimbia. Anasikia kukimbia. Kuna mahali ulifichwa unatoka. Nasema kuna mtu anasikia kukimbia. Kera bashata pale. Anasikia kukimbia. Anasikia kukimbia. Kuna mtu anasikia kukimbia. Hiyo miguu sizuie. Hiyo miguu sizuie. Karabashina mahanda. Hiyo miguu haitafungiwa tena huko. Ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Kutoka. Nasema ni wakati wa kutoka. Acha atoke huyo mtu. Ni wakati wako wa kutoka. Na mimi nasema anza kutoka. Anza kutoka. Anza kwenda mahali pako. Anza kwenda kwenye hatua yako. Enda kwenye nafasi yako. Na mimi nakuamuru kwa jina la Yesu, hautakaa hapo. Ninakuamuru toka uende. Toka uende. Toka uende, kimbia. 1, 2, 3, kimbia. Shika palia. Msaidie huyo. Anataka akimbie. Anataka atoke bondeni. Anataka atoke bondeni. Anataka atoke bondeni. Hey, rabashira mahalia. Toka bondeni, toka shimoni, toka porini wewe. Hautakaa porini. Anasikia kukimbia. Hautakaa porini tena. Ni wakati wako wa kutoka. Ni wakati wako wa kutoka. Karabashala balazia. Eremazuna mande. Anasikia kukimbia. Na mimi nasema hiyo miguu hautaizuia isikimbie. Lazima ikimbie kwa jina la Yesu. Karamashila baya. Ramandisa balakata. Zoda baladia silabakata. Zena mahanda. Nasikia uwepo wa Bwana huko unatembea kwa watu. Wingu liko hapa tayari, limewafunika watu. Ni wewe tu kujiingiza kwenye hilo wingu. Ila wingu tayari lipo hapa. Lipo wingu tayari, miracle. Nasema wingu tayari lipo. Nenda kwa uwezo huu. Nenda kwa nguvu hii. Karamashata. Kuna mtu anaongezewa nguvu eneo la huduma yake. Eneo la huduma yake anaongezewa nguvu. Utumishi wake unaongezewa nguvu. Utumishi wake unaongezewa nguvu. Unaongezewa nguvu. Utumishi wake unaongezewa nguvu. Asante Roho Mtakatifu, unamwongezewa nguvu. Aliyezuiliwa, hicho kizuizi kinaondoka kwenda mahali pake. Nitie mtumishi huyo, huyo mtumishi wa Mungu huyo. Ya mwinue huyo. Huyo mtumishi, ya huyo mtumishi. Lama sakatara. Rabazila bahanda. Simama hapa mtumishi. Naona kabisa ni wakati wako wa kwenda. Wewe ni wa kimataifa kabisa. Lakini unafananishwa na Yehu. Wakati huyu mtu akifunguliwa, ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu. Yehu alikuwa anaitwa Jemedari Yehu, lakini yuko Ramothi Gileadi kwenye kijiji, amefichwa, kitu chake akionekana. Kitu chako kinafunuliwa leo. Leo kinafunuliwa. Nasema na huyu leo kinafunuliwa kitu chake kabisa. Waliokuchelewesha leo wanakwenda kukuachilia. Mwimbaji wa kimataifa yuko Ramothi Gileadi. Nabii kijana akatumwa aende na akaambiwa, utakapofika huko mtoe miongoni mwa ndugu zake. Unatolewa miongoni mwa ndugu zako.
Atiwe mafuta. Anasema utakapomtia mafuta kimbia haraka sana, kwa sababu atakuwa vile anatakiwa awe. Huyu anakwenda kuwa vile anatakiwa awe. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sema tena amina. Inua mikono yako juu. Wakati ukiinua mikono juu tu, utasikia nguvu. Utasikia nguvu sio ya kawaida. Na hiyo nguvu ni kama shoti ya umeme. Power shila baradia. Ni kama shoti ya umeme. Hiyo itampeleka mahali pake. Sema tena amen. Na msimamisha hapa. Kama unajua huduma yako ina vita sana, au chochote kina vita sana, utamkazia macho. Kama sogea hapa. Inua mikono yako juu. Utamkazia macho hapa. Mwangalie tu. Unajua kuna kitu cha kwako kina vita. Wakati akifunguliwa huyu, kuna mtu anafunguliwa ghafla huko. Na utasikia ishara ya kufunguliwa kwako. Nyamadu wanafunguliwa hao. Kesi ya huyu ni kama ya hao, wamezuiliwa sana. Kesi ya huyu. Kaza macho hapo, unapokaza macho tu na wewe unafunguliwa, kwa sababu hatuwezi kugusa kila mtu. Sikia hiyo. Mkazie macho huyu. Mkazie macho huyu. Wewe mkazie macho tu. The power of the Lord. Wa kwanza huyu, mwingine yule pale. Libala zila bala da bala bala bala. Huyu mizimu ya kwao haitaki amtumikie Mungu. Kuna mtu mwingine kule anafunguliwa, msaidieni huyu. Huo mlima lazima upande. Huo mlima lazima uende. Mungu akamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo huu. Gideoni alishindwa kuamini kwa sababu ameteswa na Wamidiani miaka 7. Umekaa miaka mingapi kwenye kifungo? Umekaa miaka mingapi biashara yako haiendi? Umekaa miaka mingapi unaumwa? Kazie macho huyu, touch now. Kazie macho huyu. Kazie macho huyu. Karabala salama. Kazie macho huyu. Kazie macho huyu. Kuna nguvu ya uponyaji inakuja kwako. Inakuja kwako. Inakuja kwako. Nguvu ya uponyaji inakuja kwako. Inakuja kwako. Inakuja kwako. Nguvu ya ufungulivu. Kuanzia leo, kile kilichozuia usiende mahali pako na kiruhusu kiondoke. Na mafuta mabichi yawe juu ya mtu huyu. Wewe ni wa kimataifa. Touch now. Karabasila baradia. Wewe ni wa kimataifa. Naamuru miguu yako irukeruke kama ndama, maana ile mikatale imekatika. Watu watasema power. Sema tena power. Sema tena power. Sema tena power. Sema power. Sema tena power. Anakimbia. Hivi ndivyo anavyokimbia kwenda kwenye hatima yake. Ungempigia Yesu makofi glory. Ungeongeza makofi tena, haleluya. Karabashata rabasha. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe uliyeshika picha, huyo aliyeshika picha, simama, simama. Huyo ameshika picha, inaonyesha ana imani kubwa sana. Ameshika picha. Njoo, umeshika picha na utamkia mwanzo mpya. Karamashela. Pokea neema, wasikuone tena. Wasikuone tena. Lala usingizi mzito. In Jesus. Yes. Kile ulichokusudia kwenye hizi picha Ulichokusudia kwenye hizo picha, Mungu akupe majibu yako, apatiwe majibu. Kuna mtu mwingine nimeona ana picha, yuko wapi yule? Nimemwona hapo. Simama hapo hapo. Sawa sawa na kile umekusudia upokee. Mtoto wa kwanza huyo. Seta. Watu watasema power. Sema tena power. Watoto wako warudi tena. Watoto warudi. Na kuviringisha kama pia. Hao watoto na watangazia uponyaji. Na watangazia ukombozi. Yaani kila ambacho ulikusudia kuhusu watoto ukipokea. Haya, pia kelele ondoke, waachie watoto wako. Enda kwa kelele. Fanya haraka basi, hatuna muda hapa. Nimesema nenda kwa kelele. 1, 2, 3. Sema power. Pokea ukombozi wako. Inua mikono yako juu hapo juu. Karamasala baradia. Lemazila baradia. Zatakapagaza. Ay. Ah! Neema ya ukombozi inapita kwa mtu huyu. Msaidieni hapo, nasikia nguvu nyingi sio ya kawaida. Nasikia nguvu ya ukombozi inapita kwake. Shema baradia. Watu wote sema power. Sema tena power. Yes, acha watoto wako wapate neema kuanzia sasa. Acha wapate neema. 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 Oh, tayari. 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 Wamepata neema tayari watoto. Karamashata rabasa. Mami, mbona unalia? Unasikia nini? Ha? Miguu haina nguvu. Umesikia kuishiwa nguvu. Mungu akupe neema. Akupe neema. Akupe neema. Akupe neema tu. Huu mtoko uwe wa kwako. Uwe wa kwako kabisa. Pokea neema. Na wewe pokea neema. Karamasha. Zela mali. Ay. Msaidie. Na wewe uwe umevuka. Uwe umevuka. Uwe umevuka. Karamasa. Uwe umevuka. Mami, umeona nini tu?
Kabla sijaelezea nilipokuwa naenda, wakati nimekaa pale nilikuwa nalalamika sana kichwa pale, kichwa kimeniuma ni ghafla, kichwa yani kizito mpaka nimetoa ile nywele niliyokuja nimebana pale. Nikawa namwambia huyu dada hapa anahitaji dawa ya kichwa, lakini wakati pastor anasema tapiga kinanda mara tatu, sikuwa naomba, nilikuwa naimba. Kama watu walinisikia, sikuwa naomba pale wakati pastor ametamka zile sauti tatu, nilikuwa naimba ile nyimbo. Nilisikia kabisa kwenye kichwa changu, yani nimeiona kabisa kuna mtu amevaa joo jeupe anaiandika, afu nikaa naimba. Na kutoka pale kile kichwa kimekata pale pale wakati nimekaa.
Makofi jamani.
Kwa hiyo
Ay.
wakati naimba ile nyimbo na tulipokuwa tumekaa sehemu ya utulivu, nilikuwa nimekaa nimeletewa picha. Hiyo picha naletewa tena leo ni mara ya 4.
Mara ya nne.
Nikamwambia tena pastor, watu wa namna hii wamekusanyika zaidi ya mara 6 mahali na wewe upo. Wakati nimekaa pale, wa namna hii wamekusanyika watu wa namna hii mara 6 ya hapa wakati nimekaa pale.
Watu?
Kwa hiyo nadhani tuna hivi tutakuja meza kubwa ya watu zaidi ya 20.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana.